Stay guided. This is not your usual Toyota Land Cruiser. Look at the number plate. KYJ. Hiyo number plate mlisikia lini? Welcome back to B Auto Space. Kama kawaida, my name is Bernard. For the new guys in the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share if possible. Now, today we've got so many offers and of course we've got so amazing cars that we are going to show you today. So if you're working with a budget between 290,000 Kenyan shillings to around 1.7 million. So for the start, we're going to start with the most expensive car, and then we are going to list the other cars that we have for mkulima mdogo. Na number one, tuko na gari inaitwa Toyota Land Cruiser Hardtop. This is a 79 series. Angalia venye gari imefanyiwa modification. Namba ni ile KYJ. Sijui hiyo number plate ilitoka lini, but quite an old car, but heavily modified. Look at the car. It's looking pretty good. You can see the condition is awesome. Bodywork imefanywa vizuri and then tires ni zile za off-road. Sawa. Gari ndio hiyo, iko na grill hapo chini. Alafu tuingie kwa interior. At the interior you can see the seats ni leather and then they are made perfectly for someone who is looking for comfort in a car. Now, acha tuingie ndani, tukae ndani. At the dashboard area you can see you have a massive infotainment system that is 11 inch Android infotainment system. So acha tuone back seat zinakaaje. At the back seat you can see you only need two people to sit there. This is not a five seater by the way. Hapa ni watu wawili ndo wanakaa hapa nyuma. Alafu kwa boot angalia Kenwood. So that tells you how heavy the music in this car is, right? Yeah, so kama wewe ni mtu mwenye anapenda debe kwa gari, kuja uchukue hii gari, sawa? Budget is favoring everyone, be it mkulima mdogo, be it someone who is maybe well off. Kila mtu you can fit with that budget in this car. With a budget of 1.7 million, kuja uchukue hiyo gari. 1.7 million Kenyan shillings, kuja uchukue hiyo gari uende utumie. Yeah, so number 2 tuko na Toyota Caldina. By the way, sasa tumerudi kwa wakulima wadogo. Tuko na Toyota Caldina inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Caldina mostly utaipata na maybe a 1.8 liter zile za 7A engine, lakini hii inakuja na 1.5 liter petrol engine. KAW white in color, gari ni ya 1999 model. Now, kama unatafuta gari ya kufanya nayo biashara, kuna watu wengi ambao wamekuwa wakinipigia simu wakiniuliza kama kuna gari ya mkulima mdogo lakini ni ya biashara. Yes, tuko na hizo magari. So kama hii Caldina unaweza tumia for business purpose, but at the same time unaweza tumia tu on personal use. Angalia interior inakaa safi sana. Gari haina mambo mengi, gearbox iko sawa, gari ni accident free, alafu engine pia iko perfect. Logbook ya hii gari tuko nayo, so upon purchase ukikuja tuelewane, upon purchase tutakufanyia transfer instantly. Hapa hakuna mambo ya sijui ngoja siku fulani ndo tukufanyie transfer. Hii tutakufanyia immediately. So handbrake, AC controls ndo hizi. Dashboard area unaona hakuna crack hata moja. So gari iko well maintained, iko Nairobi. For those who are asking where we are, we are in Nairobi. So if you are interested, just give us a call. Utakuja uone gari and then tumalize hiyo biashara ASAP. Now with a budget of 360, this is what you can get. With a budget of 360,000 Kenyan shillings, kuja uchukue hii gari and then you can thank me later. So backseat zinakaa hivyo, ziko sawa by the way. Gari ni safi. Boot ndio hiyo, a very massive one, can carry up to 420 cabbages. Watu wangu wa cabbages. Yeah. So kama uko na 360,000, kuja uchukue hii gari and tukufanyie transfer. Acha tuangalie kwa engine. There we go. You can see the engine is a new one actually. Engine ni ile mpya kabisa. Gearbox ndo hiyo pia ni mpya. You can see everything looks perfect. Ukiangalia hapo kwa edge hakuna any sign of accident. So with a budget of 360, that's what you can get.
Kwa hizo gari mbili we are not doing any financing option, but you come with cash. Hakuna kulipa polepole, hizo kuja na cash. If you want to see the photos guys, nenda pale B Auto Space, photos utapata pale, sawa? Yeah, for someone who is ready, give us a call or WhatsApp. Now number 3, we've got Honda Insight, a KCP number plate. These are 2010 model na ni hybrid, so 1300 cc automatic. Angalia hizo alloy rims ziko chonjo kabisa. Acha tufungue hapa hivi. It is locked, but I'm going to tell my assistant to maybe help me with the key so that I can show you how the interior of the car looks like. Yeah, but all round hivyo ndo gari inakaa. You can see gari ni accident free, haina dent yoyote kwa body. Paintwork iko sawa, you don't need to repaint this car, everything is looking perfect. So before I show you the interior, you can see, but you can see the interior through the window, but I'm going to show you as well. This car you need to come with 600,000, and with that budget we are still going to give you a little bit of discount. So ukikuja na 600,000 tutakufanyia discount kidogo, and then wewe utaenda na gari nyumbani. Gari iko sawa, it can go anywhere in the Republic of Kenya or even in the continent, that is in Africa. If you want to travel to South Africa, to Malawi, you can use this vehicle to go for such kind of journeys. Now, if you want to see the photos, tutaweka photos pale B Auto Space Facebook page. You can go and check them out. For someone who want to come with a deposit, kuja na deposit ya 350,000. The rest tutakupatia watu wa kukufinance. So basically this is how the interior of the car looks like. 4 power window control, you can see over there. Steering ndio hiyo, iko sawa kabisa. Then gari inakuja na hiyo teknolojia ya eco mode. So unaweza weka eco mode ili isikunywe mafuta sana. But of course hii ni hybrid, so you are sorted. Acha tuangalie kwa engine. Come with me. Come with me guys. So acha tufungue tuone kama we can access. There we go. Honda. So kama uko na budget ya 600,000, nipigie simu ukuje ground, kuja na mtu wako by the way. Kama if you want to come with your mechanic or if you want to come with your car technician, come with him or her. But then I always advise you guys, don't spend too much on inspecting so many cars, knowing very well that your budget cannot get a perfect car. Like uko na, let's say you have a budget of 200,000. 200,000 huwezi pata nayo gari perfect like a new car, please, eh? So what you need to do, just come with the mechanic, akwambie hii gari ukichukua iko na 1 2 3 and you can fix them with this amount. So piga hiyo budget, bargain gari, and then ukiona ile pesa yenye utatumia kurekebisha zile vitu zenye unafaa urekebishe iko sawa na pesa yenye unauziwa nayo, chukua gari. But if you keep on like you want to inspect so many with different people, you see you'll be spending a lot of money. So I know you've been waiting for the least expensive car that we have today. Hapa hivi tuko na Toyota Corolla 110. Kwa hii gari tafadhali kuja na 290,000 fixed. Please, ukikuja usiseme uko na 220 ama 250. Hiyo tutakuwa tumepoteza wakati. Ama ukuje nikupatie gari ya 250. Kwa hii Toyota Corolla 110, kindly kuja na 290,000 fixed, and then kuja na around 2800 hapo hivyo ya kufanya transfer. If you want to do search, kuja tena na shilingi 550. Sawa? So kuja na kitu kama 293,000 utakuwa umeondoka na hii gari. But lazima pia ufanye service. Unajua wakati umenunua gari, especially hizi second hand, fanya service yako ndo ujue next service iko due lini. So hii 110 inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Viti ndio hizo ziko na seat covers, of course ni zile za semi leather, ziko chonjo kabisa, gari iko sawa. You only need to come with your cash and then uchomoke na gari yako. So with a budget of 290,000 Kenyan shillings fixed, kuja uchukue hii gari and then sisi tukufanyie transfer. Engine ndio hiyo, bado ni mpya by the way.
Inakaa ilibadilishiwa engine because it looks very new. You can see the car is an accident free. AE91, I mean AE110. That is the chassis number. Now, kama uko interested, give us a call. If you are still maybe organizing your funds, maybe in the next 1 or 2 months you'll be able to come. You can visit B Auto Space Facebook page. We are going to post all the photos that we are showing their videos here. Now, kama uko interested and pesa yako iko tayari, unataka gari, like you're someone who is ready with the cash, give us a call or you can WhatsApp, sawa, so that we can give more information. Next, kuna gari ingine hapa by the way pia iko on offer. You can see these are Honda Fit, the old model, KCB number plate. These are 2008 model, silver in color. Gari inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic. Hii gari iko chonjo kabisa, haina any history of accident, haijai gongwa mahali. Ladies in the house, if you are there and maybe uko na 380,000 iko mahali na umechoka kupanga laini pale tao, pale archives, sawa, kuja uchukue hii gari with only 380,000 Kenyan shillings, sisi tukufanyie transfer. Kumbuka the price quoted here is negotiable, so when you come we are going to do a bit of discount on this unit. Gari iko sawa kabisa, logbook tuko nayo, and then engine iko perfect, gearbox iko sawa kabisa. You only need to come with cash and you are good to go. Yeah, so this is what 380,000 can give you in Nairobi, Kenya. Gear lever ndo hii, unaona venye ina shift vizuri, iko chonjo kabisa. Yeah, iko chonjo kabisa. So with a budget of 380 you are good to go. Hapa hivi ni handbrake ndo hiyo, iko chonjo kabisa. Gear lever pia ina shift vizuri kabisa. And then uzuri wa hii gari pia inakuja na cup holders, alafu your storage cabin ndo hizi hapa hivi. Acha tufunge. And then radio ndio hii, AC controls ndo hizo. Hope kila kitu iko sawa. Dashboard area, angalia hakuna crack yoyote. Airbag not deployed. Lights zako ndo hizo. Gari iko chonjo. Ni wewe gari inakungoja. Mtu asikudanganye bana eti usinunue gari, eti gari ni liability ama nini. Siku hizi imagine going for a high end meeting na unaenda na boda boda, alafu unadropiwa mahali ndo unatembea mpaka huko mahali unaenda. Think about it. Unaona? Hata unafika ile deal yenye mlifaa mseal, you can't seal because someone might not even trust you with maybe his or her funds. Yeah, so that's the beauty of having a car. Unafika mtu anakupatia heshima zako. Kama ni deal, he don't see you as a cheap person, right? Sawa. So kuja na 380, you're good to go. Now, the next car that we have in place is a Toyota Passo, KCC number plate. Gari ingine chonjo kabisa pia. Inakuja na 1000 cc engine capacity, alafu ni automatic. Gari ni ya 2008, red wine in color. Kama umechoka kutembea, like you are tired of walking, you are tired of using boda boda, and maybe nini, yeah, Uber pia is too expensive maybe for you, you can come for this car. Hii gari hata ukiweka mafuta ya tuseme 500, utatoka nayo place kama Mlolongo ufike mpaka town na urudi. Mafuta ya 500 peke yake. Lakini chukua Uber toka hapo mpaka town 1000, kurudi 1000, that's 2000. So having this car can save you a lot financially. Sometimes buying these cars is a good financial decision making, kwa sababu inakusave. Imagine commuting with Uber each and every time when you are going for meetings, when you are going for your errands and all that. It's too expensive. And for someone, mtu mjanja atakuja achukue hii gari aende akuwe anatumia tu polepole kila siku. Now with a budget of 380 pia unaweza kujia hii gari. So 380 hapa hivi inaweza kupatia gari mbili. Unaweza chukua ile Honda Fit, ile KCB, ama uchukue hii KCC Toyota Passo. But both ziko sawa, comfort, performance, kila kitu utapata kwa hii gari. Acha tuweke kamera hapa hivi Tuangalie ndani. Sorry. Sorry for that. There we go. So this is how your interior looks like. Iko perfect kabisa. So with a budget of 380, kuja uchukue hii gari. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 200,000. The rest we are going to organize on how you can get financing option, ufinansiwe na uende na gari nyumbani. Lakini kama uko na sacco, kuja na sacco yako wa kufinance na uende na gari nyumbani. Now, next unit that we have in place, tuko hapa hivi na Nissan B14. Nissan B14 ni gari ingine yenye Toyota walikaa chini vizuri, wakadesign gari vizuri na technology ikaekwa hapo vizuri. Kwa sababu hii gari sijaisikia mtu akilalamika eti my Nissan B15 is troublesome. Eti Nissan B15 yake inamsumbua. Sijaisikia by the way, to be honest. And I've sold quite a number of them. We thank God all our customers whom we have sold this car to have never raised any complaint about these cars. They are always perfect Nissan cars. No wonder they maintain their value. Their resale value is always high. Now, hii inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. 5 seater car sedan. So with a budget of 360,000 Kenyan shillings, kuja we unipatie offer yako kwa hii gari. Gari iko chonjo kabisa, ni accident free, repaint, but it has been repainted with a professional. You can see body imetulia. Interior haihitaji any body, I mean any work. So the interior is looking perfect. You don't need to do anything in the interior. Everything is awesome. For a first time car buyer, if you're a first time car buyer, you can come for this car because hii ni gari yenye hainaga mambo mengi by the way. Nissan B15 is always ideal, especially first time car buyers. Then this car huwa ina maintain bei yake. So for someone who is interested na pesa yako iko tayari, si eti unangoja next month ama next month but one, give us a call ukuje uchukue gari kabla mtu mwingine achukue. Acha niwaonyeshe kwa engine. Come with me. Let me show you the engine area. Ndo hiyo. So iko na vumbi kiasi, lakini generally iko in good condition. Engine ina run smoothly, gearbox ina shift smoothly and everything is perfect. Shock, suspension, everything is okay. With a budget of 360, slightly negotiable. Kuja uchukue hii gari and then sisi tukufanyie transfer. So that is how it looks like. So mtu mwenye ako interested, if you want to come with a deposit, unajua pia kuna wale ambao wanataka kuwekelea gari and then walipe pole pole. Kuja na deposit ya 200,000 and then the rest tutakupatia financing option. So next, tuko na gari ingine inaitwa Toyota Crown Athlete. Now these are 2008 model. There you have your logo. Now these are 2008 model, inakuja na 2.0 2.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic, black one in color, well maintained, gari ni accident free. We only need 1.1 million Kenyan shillings kwa hii gari. Ukiwa na 1.1, we nipigie simu ukuje uone gari, twende test drive, tukitoka test drive uchukue gari uende nayo. Gari iko sawa kabisa, it is locked, so I'm not going to show you the interior. Unajua ni jioni tunafunga, so siendi kuonyesha interior kwa sababu iko locked. But with a budget of 1.1, kuja uchukue hii gari. Now, if you want to come with a deposit, ukiwa na 600,000 kuja, alafu tutakupatia financing option, wewe uendelee kuwalipa polepole. Now, kama uko hapo na umekuwa ukiitisha pickup, affordable pickups. So leo tuko na Ford double cab. Hii ni ya diesel by the way, KCB number plate, ni ya 2008. Gari iko chonjo kabisa, ni accident free, alafu ni buy and drive. So with a budget of 780,000 Kenyan shillings, kuja uchukue hii gari. So this is what 780,000 Kenyan shillings can get you in Nairobi, Kenya. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 420,000. The rest Tuko na watu wa financing, watakupatia financing and then wewe uendelee kuwalipa polepole ukijipanga na gari yako. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta pickup ya kufanya kazi, ya kubeba mzigo, ya kufanya errands hapa na pale, kuja uchukue hii gari uende utumie kwa hizo kazi. So with a budget of 780 you are good to go. Today the video was a little bit longer, but if you have made it to this end, allow me say thanks guys for taking your time. Thanks for your support. For those who are sharing the videos, thanks a lot. For those who are giving referrals, we want to say thank you. And also, most importantly, we want to thank those who are buying through B Auto Space. You are really supporting our work, and may God bless you. So see you when we post another video, or rather see you when you come for your own car through B Auto Space. See you guys.